Ikawepo akasimamia mchezo akampa Kolo alama 3. Aliyeukodi ule uwanja nani? Kwa sisi hizi kuna watu wana uwezo wa kutukodishia uwanja kwenye mechi zetu za ligi kuu. Wapo. Kama wapo basi tutaishi nayo hata msimu ujao, ujue kwamba sisi hakuna mechi yetu ya nyumbani tutakayolipa uwanja. Tuna uhakika kuna watu wana uwezo wa kutulipia uwanja. Sio maana yake?
Kwa sababu mpaka sasa hivi
Anayelipa uwanja nani? Nataka kumjua kwanza. Mimi huyo mtu nataka nimjue kwamba yeye kaandaa hela yake, kaenda kukodi uwanja wa Mkapa, anasema tarehe 15 mechi ipo, mwenyeji Yanga na ametukodishia uwanja. Ni nani amekodi uwanja wa Mkapa?
kuna watu pia wanauliza kuhusu viingilio pia.
Na mimi nimekuuliza swali dogo kwanza. Kiingilio lazima ujue unaenda kuangalia wapi mpira. Ili ujue kiingilio. Lazima wewe unafikiri kiingilio chako cha 5000 unaweza ukaenda kuangalia mpira Old Trafford?
Hauwezi.
Kiingilio lazima ujue unaenda kuangalia mpira kwenye uwanja gani. Hiyo Yanga mnaosema mwenyeji wa mchezo anaenda kutumia uwanja upi?
Maana hamjasema mpaka sasa hivi.
Mnasema kwa Mkapa nani kaukodi? Maana lazima tuukodishe sisi. Nani kaukodi ule? Kwa kumbe kuna watu wanaweza kutukodishia viwanja tukacheza mechi za ligi kuu. Huku nyuma walikuwa wapi wakati tunahangaika kutoka Chamazi kwenda KMC? Walikuwa wapi kutukodishia viwanja? Lazima tutoe taarifa sisi ya mechi itachezwa sehemu fulani, ndio tuwaone watu wameingia kwenye pichi wanaenda kutoa hizo alama za kamkumbe kamkumbe. Tofauti na hapo. Oya, huu mpira mnakotaka uende huu. Unaona hii nchi ilipo,
Ndio.
kuna mavuguvugu yanaendelea mengi tu, lakini Watanzania wametulia, hawana shida, wanaendelea na maisha yao. Sio kama unanielewa vizuri.
Elewa vizuri.
Yaani yapo hao kina sio nani kwa kina Gwajima wanapiga piga mikelele, watu wametulia kimya, hamna mtu anaingilia show hizo. Hii show ya boli, show hii ya boli, msitafute la rohoni. Hii Yanga Afrika, msitutafute la rohoni. Lazima mechi ichezwe kwa kanuni na sheria. Kama kuna mtu alivunja sheria na kanuni, tarehe 8 mwezi wa 3 achukuliwe hatua. Basi football ndio iko hivyo dunia nzima. Aliyezingua mechi ya kuchezwa lazima kuwa na sababu za kuahirisha mechi za msingi. Hakukuwa na sababu ya msingi, mechi imeahirishwa kamkumbe kamkumbe, mtu achukuliwe hatua. Na serikali wakitaka kulijua hili jambo vizuri kiundani, waende pale wajue tatizo nini pale TFF pale, wawaeleze vizuri aliyeahirisha mchezo nani na aliahirisha kwa sababu ipi ya msingi ambayo FIFA na CAF wanaizitambua kwamba hizi zinafaa kuahirisha mechi. That is, hakuna kitu kingine.
Ikatokea papa tarehe 10 kabla ya tarehe 15 kuna baadhi ya viongozi wakajiuzulu pale TFF na ikatoka taarifa ambayo inaonyeshwa kwa
Kaka, si tumekwambia Yanga Afrika tuko tayari kucheza mechi saa yoyote muda wowote, ili mradi tu yale tuliyoyataka yawe yamechukuliwa hatua. Basi sasa kwambia tunakataa kucheza mechi. Tumecheza mechi ngapi za ligi kuu? Huyo Kolo tumecheza naye mara ngapi? Ana mechi 20 kacheza na Yanga Afrika. Kashinda mchezo mmoja tu, mwingine kaenda kupata matokeo kwenye dakika 90. Kapata yani matokeo kapata mechi hizi kwenye mechi 20. Hamjui? Mechi 20, waulizeni madunduka wote hao. Mechi 20 dhidi ya Yanga mfululizo zilizopita. Kashinda mechi 2, dakika 90 kashinda mechi moja. Nyingine kaenda kushinda kwa penalti Tanga. Sio kama unajua iko.
nafahamu.
Hatumuogopi asubuhi, hatumuogopi mchana, hatumuogopi usiku. Dunduka kama madunduka wengine tu. Hiyo nakupa mimi, ichukue kutoka kwangu.
Nichukue hiyo.
Hakuna tunayemuogopa kwenye hii nchi kucheza naye mechi. Hayupo na hatotokea. Sio tu hii nchi, bara la Afrika hakuna. Wewe Mamelodi yenyewe kisikia sana Yanga sasa hivi kinapita ginja nginja kwa masiala ni huyo Mamelodi Sundowns akisikia sasa hivi kapewa na Yanga mechi lazima kipite vizuri, anajua kabisa shughuli ninakutana nayo. Sembuse udunduka huyu kamkumbe kamkumbe huyu.
Lakini sasa Godi, kama utapeleka mechi unajua ubingwa ndo ule unaenda Msimbazi.
Yaani si tusipeleke timu hapo mtu apewe kombe, apewe tu.
So mnakatwa alama baba.
Sasa wapeni. Si mnaona ni rahisi? Oya, na mimi nazungumza tena, nazungumza kwa sauti kubwa.
Ndio.
Wapeni alafu muone namna gani Yanga tunachukua hatua zetu. Siko Godi peke yangu, tuko wana Yanga zaidi ya milioni 30, na kwenye hili wana Yanga tumeshikana. Tuko na kauli moja tu. Hakuna mwana Yanga wa nchi hii ambaye anapingana na kauli hii ninayokuambia mimi. Mechi tarehe 15 hakuna.
Weka maonabisha, waambieni watu wapeleke timu yao pale, waende wakaukodi uwanja kwa hela zao, wakafanya shughuli ya mchezo wa mpira wa miguu. Alafu utaona.
Show.
Utaona.
Bwana, mimi nikushukuru sana Godi.